Katika kupita katika vituo mbalimbali, hospitali mbalimbali kuwatembelea wauguzi na wakunga, niligundua kwamba eneo la vyumba vya upasuaji, utunzaji wake na jinsi ya kuandaa kulikuwa na changamoto kubwa. Na changamoto hii inatokana na kwamba ile kozi ya mambo ya theater management sasa hivi haitolewi, lakini pia katika mafunzo ya ngazi ya diploma eneo la utunzaji wa vyumba vya upasuaji pia halijapewa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu katika baraza kuna wataalamu waliosomea mambo ya theater management, niliona ni muhimu sana sasa tuweze kuwajengea uwezo wauguzi na wakunga. Kwa hiyo nikawashauri tutengeneze moduli inayo husu utunzaji na uandaaji wa vyumba vya upasuaji, yani theater management module. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba hilo wazo lilipokelewa na wataalamu walioko hapa wakaitengeneza hiyo moduli, na sasa hivi inatumika maeneo mbalimbali kwa wale wenye uhitaji kwa ajili ya kuwajengea wauguzi na wakunga maeneo ya upasuaji waweze kujua jinsi ya kutunza vile vyumba, jinsi ya kuandaa na jinsi pia ya kuangalia usalama wa wagonjwa na vifaa.
Ninashukuru sana na nina furaha kubwa kupokea wageni kutoka Ligula, hospitali yetu ya rufaa, ambako nilifanya mafunzo ya uangalizi na uendeshaji shughuli za upasuaji katika vyumba vyetu vya upasuaji. Ni maeneo mengi ambayo nimepita, nimepitia hospitali za rufaa nyingi. Kwa ujumla, kwa kweli nimefurahishwa sana na kwamba wao wamekuja kutoa mrejesho kwamba baada ya mafunzo yale wameweza kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa na kuna maboresho makubwa sana, kwamba watumiaji wa chumba cha upasuaji wamekuwa makini na wanafanya yale yanayostahili kuyafanya.
Shauri RRH zingine na hospitali zingine Tanzania nzima, jamani wa join hii project. Situation ambayo tulikuwepo nayo na situation ambayo impact hiyo madam amekuja kuileta sasa hivi katika hospitali yetu ni impact kubwa sana. Sasa hivi Ligula imeimprove sana katika management, katika theater nzima. Madam Salome alitusaidia tukaanzisha mpaka na CSD department. Sasa hivi tuna department ya kusterilize vitu, arrangement, kila kitu. Kwa hiyo ni project ambayo imeleta impact. Impact yake mojawapo kupungua kwa sepsis, maambukizi, even complication during surgery, vitu kama hivyo vyote vimeimprove sana baada ya Madam Salome kuja kufanya hii project.
Mimi naitwa Mr. Thomas Matias Mwigala. Mimi ni muuguzi mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula. Na ile mafunzo yalileta tija. Yalileta tija kwa maana ya kwamba kwanza ilijengea uwezo wale watoa huduma, na pia mimi kama kiongozi ilionyesha wazi kwamba kuna uhitaji mkubwa sana katika lile eneo kuongeza watumishi, kwa sababu previously tulikuwa tuna allocate staff tu wachache, lakini baada ya mafunzo ikanionyesha wazi, aha, kumbe natakiwa hili eneo niliongezee nguvu kazi.
Kwa majina naitwa Dr. Musa Stambuli, ni daktari bingwa wa kina mama katika hospitali ya mkoa wa Ligula RRH Mtwara. Vile vile ni mkuu wa idara wa kitengo cha wakina mama. Kwanza naanza siku ya leo kuwapongeza baraza la nursing kwa kuweza kudesign project nzuri kabisa ambayo inahusiana na mambo ya theater management.
Lakini vile vile ilitusaidia pia hata katika kufanya zile operation ambazo ni safi na salama, baada ya kuwa watu wetu wameshapata mafunzo na wameshajua ABC za kufanya wanapokuwa katika maeneo ya kazi.
Kwa hiyo ni kitu kizuri na encourage watu wengine wafanye, na natoa pongezi sana kwa baraza kwa kudesign kitu cha namna.
Lakini tatu, ilirahisisha sasa kuanzisha kitengo kipya ambacho mwanzo hatukuwa nacho kabisa, CSD, maalum kwa ajili ya kutakasha vyombo na kadhalika, kuhifadhi vyombo, kwa maana ya kwamba tuliweza kuanzisha lile eneo ni baada ya haya mafunzo watumishi kuwa wamepatiwa.
Ushauri wangu, kitu ambacho nimekuja nimegundua, watumishi sio kama hawafanyi kwa sababu wana ujeuri. Watumishi hawafanyi kwa sababu hawaelewi.
Jinsi impact aliyoonyesha Madam Salome, nikagundua kitu kingine. Kumbe hawa watumishi sisi tunachotakiwa ni kuwaelekeza hivi vitu vinatakiwa vifanye vipi, ni kuwaambia impact ya kufanya hivi vitu vizuri zaidi iko vipi. Kwa hiyo ninashauri baraza wachukue training kuhusiana na mambo ya IPC, wachukue training mambo ya 5S, mambo ya quality of services, waje kwenye mahospitali wafanye bega kwa bega, wa train, wawaelekeze watu. Inaweza ikaleta impact kubwa sana zaidi kuanza kusubiria muda tunakuanza kuwalaumu.
Sasa katika kitu ambacho nilitamani pia kushauri kwa baraza, hii kozi ambayo baraza wameanzisha ni nzuri sana, ila kuna kitu inabidi waongeze kama baraza, eneo la IPC pamoja na 5S. Kwa hiyo nilitamani theater management, 5S Kaizen pamoja na IPC ingekuwa pia ni package sana ambayo baraza waone namna kama wataweza basi watengeneze kikitita. Wakishaweka kikitita basi kiwe ni kitita cha wao baraza kufundishia. Kwa sababu nimeona baraza wanapokuja kutoa mafunzo katika vituo vyetu kunakuwa na mwitikio mzuri wa watoa huduma wetu na kunakuwa kuna hamasa nzuri sana ya watoa huduma kuona kwamba baraza linapokuja kutoa mafunzo ushirikiano unakuwa ni mzuri. Kwa hiyo ni vipande kama hivi viwili, upande wa IPC na 5S Kaizen, afu kujumlisha na theater management, basi ikawa ni package moja ambayo baraza wanaweza kaangalia wakatengeneza kitita kimoja ambacho wakawa wanafundishia, na imani watakuwa wametusaidia sana sisi watoa huduma katika maeneo yetu ya kazi.